Waliutaka utawala nchi hii mpaka wamekufa hawajaupata. Huu ni kweli. Kuna watu waliutaka utawala wakahama chama hiki wakaja hiki hola, wakaamua kuresign tena wakarudi walikotoka. Kwa hiyo haya mambo ya utawala anatoa ni Mungu. Na mimi niwaeleze ukweli, Samia kutafuta urais wallahi kaokota dodo kwenye majani. Hey! Baada ya mheshimiwa, kwanza ukiangalia hata uteuzi wake Rais Samia kuwa mgombea mwenza kule Dodoma, hakujua yeye mwenyewe anakuambia alikuwa amekaa kinyonge tu nyuma ya mlango. Watu wanaimba tuna imani na Lowassa, oya. Kumbe Mungu anazungusha tu jicho lake. Kisha mpanga Magufuli na Samia. Magufuli na Samia. Kampa Magufuli miaka 5, Mungu kamchukua Magufuli wa watu. Kamwambia mama sogea sasa ule kuku. Samia rais. Sasa wewe utabaki umenuna tu kama umekula ndizi ya alfajiri umenuna, inakusaidia nini? We mzee. Taumia. Na mimi niwaambie kwamba ndugu zangu, mtu kuwa rais si jambo la mchezo. Rais ana watu. Rais ana watu. Rais ana watu, ana vipala kuanzia hapa mpaka huku. Kila kipala hakijui msikiti wala kanisa. Kinawaza serikali tu. Wapo watu wa namna hiyo. Wallahi nakwambieni. Sasa watu wasifikiri, siku ile nilisema kazi ya serikali ni kutia huruma. Kazi ya serikali sio kutia huruma. Hata siku moja. Ndio maana serikali zote zinasema hazina dini. Dini ndio chombo cha huruma, sio serikali. Serikali inakwenda kwa kanuni, sheria na katiba na mifumo inayotoona kwamba ni sahihi. Sasa utapoteza muda bure. Unakwenda kuambia watu msiingie kwenye uchaguzi, wakati kazi ya chama cha siasa ni kutafuta madaraka, kukamata dola, kutafuta nafasi ya ubunge, kutafuta nafasi ya udiwani, kutafuta nafasi ya urais. Na ukishapata nafasi tatu hizi kwa moja ukawa mbunge, jambo la kwanza tusidanganye watu, kile unachopata ni maslahi yako wewe, mkeo na watoto, kula vizuri, kuvaa vizuri, kulala pazuri. La kwanza, tusidanganye watu hapa. Hakuna anayepata mshahara wa ubunge akauleta kanisani au msikitini hata siku moja. Hata fungu la 10 hawatoi wengine. Hawatoi. Sasa kwanza ni maslahi yako wewe, ya pili ni maslahi ya chama chako.